Kocha mkuu wa Simba Abdelhak Benchikha ambaye alielekea Algeria kwa ajili ya kupata kozi ya muda wa siku 5 tayari amerejea kwenye ardhi ya Tanzania kuendelea na majukumu yake katika kikosi cha Simba ambacho kinapambana ndani ya Ligi Kuu Bara na kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika kinatarajiwa kucheza hatua ya robo fainali dhidi ya Waarabu wa Misri Al Ahly. Ikumbukwe kwamba Benchikha alikosekana kwenye mechi mbili za ligi. Mchezo wake wa mwisho ulikuwa dhidi ya Tanzania Prison wa jelajela wa Mbeya, mchezo uliochezwa uwanja wa Jamhuri Morogoro. Baada ya dakika 90 ubao ukasoma Simba 1-2 Tanzania Prison, huku mbabe wa Tanzania Prison akiwa ni Samson Mbangula ambaye alimtungua mabao mawili Aishi Manula ambaye alianza langoni kwenye mchezo huo wa Ligi Kuu Bara. Alikosekana kwenye mechi mbili, ilikuwa Coastal Union 1-2 Simba, mchezo uliochezwa uwanja wa Mkwakwani Tanga, huku mabao ya Simba yakifungwa na Willy Onana pamoja na Fred Michael na lile la Coastal Union likifungwa na mwamba kabisa Lucas Kikoti. Mchezo wa pili ambao alikosekana alikuwa ni dhidi ya Singida Fountain Gate. Huu ulichezwa pale uwanja wa Azam Complex. Baada ya Simba kuondoka uwanja wa Jamhuri wakarejea Azam Complex kwenye mechi za nyumbani, na baada ya dakika 90 ubao ulisoma Simba 3-1 Singida Fountain Gate, huku mwamba Saido Ntibazonkiza akifunga mabao mawili, Fred Michael akifunga bao moja kwenye mchezo huo, na lile bao la Singida Fountain Gate lilifungwa na kijana wa kumuita Thomas Ulimwengu ambaye alifunga bao lake la kwanza ndani ya Ligi Kuu Bara kwa msimu wa 2023-24. Baada ya kukosekana katika mechi hizo, tayari karejea katika kikosi cha Simba kwa ajili ya kuendelea na kazi yake, ambapo mchezo ambao anatarajiwa kukaa kwenye benchi la ufundi ni dhidi ya Mashujaa ya kutoka kule Kigoma mwisho wa reli. Kumbuka kwamba kwenye mchezo wa mzunguko wa kwanza uwanja wa Lake Tanganyika ubao ulisoma Mashujaa 0-1 Simba, bao likifungwa na Saido Ntibazonkiza. Makubwa ambayo amekuja nayo kocha Benchikha ni kuhakikisha kwamba anaimarisha safu ya ulinzi pamoja na safu ya ushambuliaji ambayo imekuwa butu kwenye matumizi ya nafasi ambazo wanazipata, na ikumbuka kwamba safu ya ulinzi ya Simba inaongoza ndani ya tatu bora kwa kuruhusu mabao mengi ambayo amefungwa jumla mabao 18 katika mechi 18. Naitwa Lunyamadi Mliuka, a boy from Njombe place to be.